Watoto 4 wamethibitishwa kufariki kufuatia maporomoko ya ardhi katika maeneo kadhaa ya kaunti za Kericho na Nandi. Wawili kati ya waliofariki katika kijiji cha Nyagasakia, eneobunge la Kipkelion Magharibi, huku mwili wa mtoto mmoja ukihamishwa hadi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kericho. Kamishna wa kaunti ya Kericho Moses Mbaruku anaongoza kikosi cha maofisa wa serikali katika juhudi za uokozi. Waathiriwa kwa sasa wamehamishwa maeneo yaliyo salama. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Martin Kosgei kutoka Kericho.
Naam, shukran sana Babu. Kwa muda wa saa 3 tumeweza kupotea kwenye mtandao kutokana na hali mbaya ya mvua katika maeneo ya Kipkelion, na vile tumetazama ni kwamba shughuli ni nyingi hapa, familia nyingi hasa wanateseka kutokana na hali ya mvua kuharibu mabarabara pamoja na makao ambayo wenyeji wanaishi katika maeneo ya Kipkelion. Kando yangu niko nao maafisa wakuu wa serikali hapa katika kaunti ya Kericho ikiongozwa na kamishna wa kaunti ya Kericho Moses Mbaruku akituelezea jinsi ya hali ilivyo. Alafu hapo baadaye pia kutakuwa na viongozi ambao wamejikakamua usiku wa manane kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya kuweza kuokoa watu wakazi wa hapa imeweza kuimarishwa. Labda tusikie kutoka kwake kamishna wa kaunti ya Kericho Moses Mbaruku. Asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Nimeona imekuwa muda wa kutembea, hata we leo umefanya leo mazoezi. Hali ikoje kwa sasa?
Hali ni tulivu, lakini tumekuwa na maporomoko ya ardhi katika divisions tatu, kwa zile nne ziko katika Kipkelion West, Kipkelion District, ambapo tumepoteza watoto watatu na mmoja wa nne ambaye amepelekwa na maji akijaribu kuvuka mto. Tumekuwa na mvua kubwa kuanzia jana mwendo wa saa 8 mpaka usiku, ambayo imepelekea watu kusombwa na mafuriko hayo ambayo tumeyataja ya mvua.
Je, makazi ya watu leo itakuwa gani? Kwa vile tunaona hata mvua karibu inakaribia.
Tumeshauriana na wananchi kwa sababu Mungu ametujalia tuna primary schools na makanisa. Tumeshauriana na wananchi wale ambao wako katika maeneo ya hatari wateremke waende pahali ambapo pana salama. Na salama hizo tumewaonyesha, madio na machiefs wanashirikiana pamoja na county government kuhakikisha hakuna ambaye atapata kufa namna ambavyo tumevamiwa jana usiku na mafuriko haya.
Naam, asante sana. Mheshimiwa wa eneo ya Kipkelion West, Mheshimiwa Hillary Koskei, tuambie ni sehemu tofauti tofauti hapa katika maeneo ya Kipkelion ambayo imeweza kuathirika na maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Kericho. Tuelezee katika maeneo ya Kipkelion ni sehemu gani na gani hasa imeathirika?
Kama vile Bwana County Commissioner amesema, tumepata janga hili kufuatia mvua ambayo imenyesha masaa 13 kuanzia jana saa 7 ya mchana mpaka saa 8 ya asubuhi ya leo, na tumepata madhara katika divisions tatu. Kunyak ambaye tumeenda site na County Commissioner, security team ya Kericho mzima, na tumeassess the situation, tumejaribu kutoa msaada ambaye tumeweza, na pia tumejulisha serikali ya kwamba wajipange walete msaada kuelekea upande huu. Tumepoteza watoto watatu kama ilivyosemwa, wawili kwa kufunikwa na landslide kule Kamasian Division kule Kamasian Ward, na huyu mmoja ambaye tu amefariki mtoto wa miaka 6 hapa Kapkurin hapa Kiptenden. Mtoto wa nne ni yule ambaye alipoteza maisha yake akijaribu kuvuka mto baada ya kuvurika zaidi ya kiasi.
Naam, ni sehemu ngapi hasa imeathirika na janga hili hapa?
Ninaweza kusema kuwa ni sehemu kubwa kubwa kubwa. Hizi maporomoko yamekumba divisions tatu kwa kiasi kikubwa. Nisipokuwa tu bado inaendelea. Wakati tunaongea saa hii tunapata habari ya kwamba sehemu zingine kama kule Chilchila, Kapkese bado nyumba zinaendelea kuporomoka wakati huu tunaongea, na ndio tunataka kwenda huko ili kubaini haswa kiwango ambacho ya uharibifu ambao umetendeka, lakini maporomoko ni makubwa na ni kiasi kikubwa. Tunaomba msaada kutoka kwa serikali na tunashukuru serikali kupitia county commissioner wetu, timu ya Red Cross ambayo tumesafiri pamoja na tuko pamoja hapa, viongozi kutoka county government, MCAs, majority leader na MCA wa ward hii ambao pia Sisi ni waathiriwa kwa sababu sisi ndio viongozi wa hapa.
Naam, pia nimeona kuna changamoto ya mawasiliano katika maeneo hayo. Sijui nyinyi kama serikali ya kaunti, kwa vile wewe ni mwakilishi wa wengi katika serikali ya kaunti ya Kericho, hebu tuelezee ni mpango gani ambao tayari serikali ya kaunti imechukua kuhakikisha kwamba watu hao wameweza kusaidika, kwa vile tumeona huku hakuna hata mtandao wa simu, watu ambao wako sehemu hiyo hawawezi kuwapigia simu nyinyi kama viongozi kuwasaidia. Hatua ambayo mnachukua ni gani hasa?
Asante sana Martin, na tena nataka niseme pole kwa msiba yenye imetukumba kama eneo la Kipkelion West, na vile imesemekana kwamba tumepoteza maisha ya watu na mali na ng'ombe tumezipoteza. Pia tuko na changamoto kwa sababu ya mafuriko, tuko na shida ya mawasiliano, mabarabara zimeporomoka. Pia tuko na shida ya mtandao kwa sababu hizi area zetu ni za milima na hakuna hata mawasiliano ni mbaya. So kama county government tunaomba serikali itusaidie kama vyombo vya mawasiliano kama Safaricom iweze kutuwekea mapusta huku ndio isaidie mawasiliano. Pia tunaomba county government iangalie maneno ya mabarabara, iweke pesa ya emergency kwa sababu mabarabara zimeporomoka, hakuna vile watu wanaweza fikia sehemu yenye watu wameathirika.
Naam, asante sana. Huyo ni kiongozi wa wengi katika serikali ya kaunti ya Kericho, ni mwakilishi wa wadi kutoka maeneo ya Chilchila. Kwa kweli mtazamaji, ni kwamba ni sehemu ambayo ni mbali sana mno, na hivyo basi ingekuwa hata changamoto kuweza kuwasaidia wakazi kutoka maeneo hayo, kwani hakuna barabara tena, kwani barabara zote zimeweza kuharibika. Na hivyo basi wale wote ambao wamezungumza hapa, hakuna ambaye amerudi na viatu. Sisi wote tumerudi kama matope imejaa kote kote, kwani hakuna barabara, na hivyo basi na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha ni janga ambayo inaendelea hapa katika maeneo ya Kipkelion, na ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa kina. Ni hayo tu kwa sasa, sababu tutapasha mengi zaidi hapo mwendo wa baadaye. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.